Ya afya humu nchini kwa hivi sasa, tujiunge na mwanahabari mwenzangu Chebet Birir ambaye kwa hivi sasa anafuatilia kikao ambacho kimewaleta pamoja viongozi wa dini ya Kiislamu chini ya vuguvugu la SUPKEM pamoja na maskofu wa kanisa Katoliki pamoja na wale wa makanisa mengine ya Kipentekoste. Kwa hivi sasa Birir, iwapo unanipata, ni kipi ambacho kinaendelea kwenye kikao hicho cha viongozi wa dini?
Naam, asante sana Agnes. Tuko hapa Ufungamano House ambapo kikao hicho kinaendelea. Sasa hivi wameingia kwenye mkutano na wanasema kuwa watatuzungumzia baadaye. Lakini kile tunachoambiwa sasa ni kwamba hospitali hizi ambazo zina milikiwa na makanisa na pia misikiti zinadai NHIF ambayo haifanyi kazi zaidi ya bilioni 5 na pia inadai SHA ambayo ni mpya sasa zaidi ya bilioni 2. Na tukikumbuka jana rais alitoa habari kwamba ataweza kulipa ama kuweza kukamilisha deni za hospitali hizi ambazo zinadai chini ya bilioni 10, chini ya bilioni 10. Lakini sasa tukiangalia vizuri hizi hospitali za makanisa na misikiti yanadai NHIF na SHA kwa jumla zaidi ya bilioni 7, takriban zaidi ya bilioni 7. Sasa wanasema kwamba itakuwa ni vigumu kutoa huduma za afya kwa Wakenya iwapo deni hizi hazitalipwa. Sasa hivi wako kwenye mkutano, tutaweza kuzungumza nao baada ya mkutano huo, lakini sasa hivi tunachojua ni kwamba itakuwa ni vigumu hospitali hizi ambazo ni zaidi ya 1300 kwa kutoa huduma kwa Wakenya nchini. Agnes.
Asanti sana mwenzangu Chebet Birir, bila shaka utakuwa tunarejea kwako baada ya muda usiokuwa mrefu punde tu, wakati viongozi hao ambao ni wa kutoka dini za Kikristu na Waislamu watakuwa wakizungumza nanyi kuhusiana na jinsi ama mikakati ambayo wanaweka kuzingatia kwamba wanapigania hospitali zao ziweze kulipwa deni hilo na serikali. Kwingineko, mtazamaji, Wizara ya Afya ilikabiliwa na wakati mgumu kuweka wazi anayemiliki mfumo tata wa kiteknolojia wa bima.